Sisi tunajua mechi imeisha kipindi cha kwanza.
Mechi imeisha?
Kipindi cha kwanza Malawi. Tupo nyuma ya goli moja. Sawa, mechi kipindi cha pili inachezwa leo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sawa, wamekuja wamecheza, waje wavue nguo, waje walie, waje wanune. Uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ndo wataenda kuujua kwa nini umeitwa uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Waaminisha leo kuona kwamba uwanja wa Mkapa leo unaenda kufanya maajabu yake.
Uwanja mnasema umetuzalilisha, lakini uwanja umeupa Yanga mafanikio. Na hilo msilisahau kulizungumza. Mimi matumaini yangu makubwa, sisi wataalamu wa kubadilisha haya matokeo.
Watu kazi.
Sisi ni wataalamu wa kubadilisha matokeo. Hichi kitachoenda kufanywa uwanja wa Benjamin William Mkapa leo sio kitakuwa Yanga ndio wanachokifanya mara ya kwanza. Sisi tulipigwa ugenini na Belouizdad goli 3. Watu wote mlitukatia tamaa. Sawa, Belouizdad wamekuja uwanja wa Benjamin William Mkapa walichukua chuma 4. Susha leo. Hawa wamekuja she wangu wanaongoza Goli moja.
Goli moja.
Uwanja wa Benjamin William Mkapa utaenda kuamua.
Uwanja wa Benjamin Mkapa
utaenda kuamua.
Uchizi Vunga, jina ambalo linawakera sana mashabiki wa Young Africans na kuwafurahisha mashabiki wa upande wa pili. Inaonekana kuwa ni mwiba kwa upande wenu.
Sisi hatuna mwiba. Huyo unamzungumzia Mchizi Vunga kafunga goli moja. Kuna mtu mmoja alikuwa pale Belouizdad anaitwa Osama. Tupo kule katika goli 3 tumefungua sisi. Osama alifunga goli hizi?
Goli mbili.
Mbili. Alipokuja uwanja wa Benjamin William Mkapa kupata hata goli offside. Kwa hiyo labda mimi nikugea ahadi. Hii clip weka.
Nipe ahadi.
Yanga kama leo hajaingia hatua ya makundi, mimi nitatoka hapo nje hapo. Shabiki wa Simba wote wanaotoka nenyewe mdomoni.
Nasoro, wachezaji wa Strikers wanafika hapa walisema kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo nyepesi kwao. Pengine Nasoro leo mnakuja kuwaziba midomo wale wachezaji wa Strikers.
Shehe wangu, leo sisi tunaenda kucheza hatua ya group stage. Leo tunaenda kutangaza hatua ya group stage. Hiwe mvua, hiwe jua, hiwe masika, hiwe kiangazi, kufa lazima. Nimekuambia kama tunaenda kupoteza mechi ya leo, sisi hatuingii makundi. Mimi natoka hapo nje hapo wa Benjamin, kila shabiki wa Simba ataninyea mdomoni.
Unasema unajiamini sana Nasoro.
Nakwambia kila shabiki wa Simba ataninyea mdomoni. Shehe wangu, leo watu wanaenda kuangalia gharika. Hii kaneo na mkitoka mnitafute, nakwambia hii leo tunaenda kufanya gharika.
Nasoro, mlimuondoa kocha Ramon Folz mkaona kama ndio tatizo.
Ndio aliotufungisha kule, sio tatizo.
Kwa ni tatizo kweli.
Sisi kule alitufungisha mwalimu, shehe wangu.
Watu wanasema kikosi chenu sasa hivi kimeshuka, sio bora. Mnamsingizia mwalimu.
Mtu anakuambia Yanga kikosi chake kimeshuka, muangalie vizuri ana akili timamu au hana. Sawa? Yanga msimu tokea uanze mpaka sasa hivi kacheza mechi za mashindano 7. Katika mechi za mashindano 7 kafungwa moja, kasuluhu moja, kashinda 5. Unawaambiaje Yanga ameshuka?
Kwa nini mmemfukuza kocha kama Yanga haijashuka? Na matokeo hayo mmearidhika?
Kocha kule kaenda kutuzingua. Anatoa beki anatia forward. Kocha ndio anataka sisi tufungwe. Imekufa midfield. Kocha anaenda kubadilisha striker. Si ushaelewa? Na pili, kila siku mimi nakwambia ninyi mnashindwa kuelewa. Sisi Yanga kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
Kama jeshi
la Marekani hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Nasoro, leo ushindi mnaona unaona ngapi?
Wamefungwa ndogo tatu.
Ndogo tatu.
Ya, wakifungwa goli moja au mbili nikitoka nje uchukue 20,000 yako.
Nasikia kuna tetesi nasema leo Mzize yuko uwanjani.
Clement Mzize mzima, Clement Mzize mechi anaitaka. Si ushaelewa? Sio nasema Mzize tu, leo na Shabalala ipo ndani ya nyumba.
Shabalala?
Nakwambia na Shabalala ipo ndani ya nyumba.
Hapati nafasi, watu wanasema mnaua vipaji vya wachezaji Nasoro mkiwatoa Simba.
Nakwambia leo na Shabalala yupo wapi?
Ndani.
Yupo uwanjani. Sawa? Hayo maswala mtu anasema sio anaua kipaji, sio anaua nini. Ukitaka uvae medani lazima ukae Yanga Afrika. Ukitaka unyanyue kwapa lazima ucheze Yanga Afrika. Chama kasota miaka 4 hajavaa medani, kaja Yanga kavaa, leo yupo Singida. Kwa hiyo Shabalala kaja atavaa medani.
Ukitaka shida ulale na mawazo nenda Simba.
Jana Azam FC wamemtandika mtu chuma 7 na wametangulia makundi kwenye timu za Tanzania. Lakini nyie leo mko wanasubiri tuone kama mtafuata au na nyie mtakimbia haya makundi. Hebu tuzungumze magoli 7 kwa Azam FC, nyie leo mnatafuta magoli kuanzia 2 kwenda juu na msiruhusu goli lolote.
Labda nikusimulie. Kwanza mimi nawapa pongezi Azam. Nawapa pongezi Azam za dhati kabisa. Wameingia hatua ya makundi kama klabu kutoka Tanzania, wamefanya vizuri. Sisi kwetu goli 2 nyepesi kabisa uwanja wa Benjamini. Labda nikusimulie, hii unaizungumzia.
Simulie vizuri.
Hii unaizungumzia Yanga namba 10.
Kwa ubora.
Fundi wa mpira Dumbia.
Mambo yajaonekana bado.
Susha, utaona leo uwanja wa Benjamini. Winga Clement Mzize, winga Pacome Zouzoua. She wangu tutaenda kuwauliza walishindaje kwao.
Kwao. Kama wamewachokoza vile.
Ila tusikimbiane mechi kisha. Mimi najua kuna mengi atakuja kuongelewa. Kuna upande wa kikeni washazoea sisi tukishinda hata tukiwafunga wao. Refa kaonea. Haya maneno yatakuja kuongewa baada ya mechi kisha.
Na upande wa pili wametupa dua mbaya sana kwenu.
Bwana, hilo mimi ukiniambia wametupa, sijui wameroga, mimi sikuelewi. Kwa sababu ningejua kama Simba wanajua kuroga, basi wangeroga watufunge sisi. Kwa hiyo wao wenyewe kutufunga sisi hawawezi. Au uende upande kwingine. Simba furaha yake Yanga akifungwa na Malawi, Yanga akifungwa na Azamu, Yanga akifungwa na Singida. Sisi furaha yetu tukimfunga yeye.
Mambo ndio
Hapo ndio kuna utofauti kati ya furaha ya Simba na Yanga. Tushaelewa? Simba atafurahi Yanga akifungwa na mtu mwingine, yeye hana uwezo.
Wa kumfunga.
Hana uwezo.
Umeona kikosi
Sisi Simba sawa sawa na mke awe na kikosi chochote. Simba si kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Nasoro, chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia, mimi nawashukuru mashabiki wa Yanga Afrika jinsi wanavyoingia uwanjani. Huu utaratibu wa mfano wanaonyesha, ambaye ni bure, watu wanapanga foleni. Hapa watu tulizoea ingeambiwa bure, sasa watu wamevunja mageti, sio wamevunja. Huu utaratibu wa kuiga wale wanaofungiwa fungiwa wale wa vurugu. Hii Yanga leo ndio tunawaonyesha mfano jinsi gani watu wanavyoingia uwanjani na wanavyoenda kushangilia, kwa sababu mpira ni fair play. Mpira sio vurugu, mpira sio ngumi, mpira sio kwenda kuwavamia watu vyumbani. Mpira kubaliani na matokeo. Tuonane baada ya dakika 90.
Asante.